Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha pamoja na Isimu Jamii. Kumbuka fika kwa ni kipindi ambacho kwacho kila kaski, yani kila siku watu waletea ili uweze kuelimika, ama waletea kipindi hiki kwa minajili ya kufanya nini? Ya kukuelimisha uweze kuelimika kupitia mambo mengi ama nyanda nyingi kwazo tu za lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Kumbuka fika kwa ni kipindi ambacho mwaletewa nami sio mwingine Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea hasa katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Na bila shaka bila kupoteza muda leo tu, kumbuka fika kwa tuliweza kuangazia jana, tuliweza kuangazia ushairi na nilikudokezea fika kuwa ushairi ni nini. Nilikudokezea fika kuwa shairi tu ni mtungo wa kisanaa wenye mpangilio maalum wa lugha katika usemi, maandishi au wimbo unaoelezea wazo ama mawazo, hisia au tukio juu ya maisha na ambao bila shaka hufanya nini? Hufuata taratibu za utunzi. Na tuliweza kuangazia taratibu nyingi kwanza ambazo huangaziwa ijapokuwa tukukamilisha. Nilikudokezea kuwa taratibu za utunzi ndizo kwazo huitwa nini katika lugha nyenzi ya ushairi ama katika lugha ya ushairi tunaita kaida au arudhi. Ni zile sheria zinazozingatiwa katika utunzi wa ushairi ambayo yeyote yule anayefanya nini, anayetunga shairi labda ni malenga ama manju, bila shaka atazingatia hizo sheria za utunzi wa ushairi. Kwa mfano tu tuliweza kuangazia istilahi kwanza za ushairi, na katika istilahi za ushairi, niliweza kuwadokezea tukakuwa katika istilahi za ushairi na istilahi nyingi kwazo. Kwa mfano tu tuliweza kuangazia mshororo, na katika mshororo niliweza kuelezea kinagaubaga kuhusu mshororo au mishororo ukipenda. Tuliangazia aina kwazo za mishororo na baadaye tukaweza kuangazia vipande vya mishororo, na vile vile niliweza kudokeza kuhusu ubeti ama beti ukipenda, na baadaye tuliweza kuangazia mbinu zinazotumika katika nini, mbinu zinazotumika katika uandishi wa ama katika utunzi wa ushairi. Na mbinu mojawapo ilikuwa ni mbinu ya inkisari, mbinu za utunzi. Katika mbinu za utunzi nilielezea tutakuwa tuna inkisari. Tuna mbinu ya mazda au mazida ukipenda, mazida au mazda. Tuna pia mbinu ya tabdina. Na labda nikirejelea katika mbinu hizi tatu, mtazamaji, nilikudokezea tatu nifakua inkisari ni mbinu ya kufupisha maneno kwenye ushairi, na mbinu hii nilikudokezea kuwa ni mbinu ambayo hutumiwa na malenga ama yule mtunzi anayetunga shairi kwa minajili ya kuwepo kuleta usawa wa nini, usawa au utoshelezi au uwiano wa nini, wa mizani. Kwa mfano niliweza tu kupa mfano, mmeamua kunudhumu, mmeamua kunudhumu, nisikizeni kaumu. Basi ukiangazia katika mshororo huu mmeamua kunudhumu. Kuna neno ambalo bila shaka nimeweza kufupisha hapa. Kwa mfano, kwa kutokana na neno kunudhumu, mshairi angetumia neno kunidhulumu, kunidhulumu. Na basi labda aliangazia katika utunguzi wake akapata fika kwa angetumia neno kunidhulumu, basi neno hilo labda lingefanya kuwepo na zaidi ya mizani labda ingekuwa 17. Kwa mfano ukiangazia hapa tu, ukiangazia idadi ya mizani kutokana na neno kunudhumu ni mizani mingapi? 1, 2, 3, 4. Na ukiangazia neno kunidhulumu 1, 2, 3, 4, 5.
Basi ukiangazia vizuri sana, mshairi aliona fika kuwa angetumia neno kunidhulumu, basi kungewepo na mizani 17, na kulingana na sheria za utunzi nilikudokezea fika kuwa mizani ama shairi linalozingatia sheria za utunzi ambayo ni shairi la arudhi huwa na mizani 16, ambao utapata fika kuwa katika kipande kimoja ambacho ni ukwapi, ukwapi huwa na mizani minane, kisha nini, kisha utao pia vile vile huwa na mizani minane. Natumai muweze kunielewa. Kisha mazida au mazida ukipenda, mazida au mazda, nilikudokezea kwa ni mbinu ya urefushaji. Unarefusha ama unaongeza neno katika neno fulani ili kuwepo pia na usawa wa nini, usawa au uwiano au utoshelezi wa mizani, mizani itoshane. Labda kulikuwepo na upungufu wa mizani katika mshororo fulani, mwandishi akaangazia vizuri sana, akawa na kutokana na uweledi wake akasema kuna neno fulani ambalo nikiongeza herufi basi neno hili litafanya kuongeza kwayo herufi kutafanya nini, kuwepo na sasa idadi kamili ya mizani kulingana na nini, kulingana na dhamira yake. Na tabdila nilielezea fika kwa ni mbinu tu ya nini, mbinu ya kubadilisha badilisha nini maneno katika ushairi. Kwa mfano utapata mshairi badala ya kusema jina langu, mshairi husema langu jina, na ni mbinu ambayo nilikudokezea tasnifu kuwa hutumika ili kuleta mfanano wa nini, mfanano wa vina. Kwa mfano labda aha, jina langu, jina langu na langu jina na langu jina. Basi mshairi aliweza kuangazia katika shairi lake katika mshororo fulani, akapata fika kuwa kuna labda tukiangazia tuna vina na tuna nini, tuna vina na tuna mizani. Kumbuka fika kwa vina ni silabi zinazofanana na ambazo kwazo hutokea katika mwisho wa ukwapi au mwisho wa nini au mwisho wa utao. Basi ukiangazia katika vina vya kati, labda ni vina vya kati ni gu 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 katika labda mishororo beti katika beti tofauti, na akiangazia ubeti fulani, kwenye mshororo fulani anapata kuwa vina labda kuna kina ambacho labda kinaanza na na. Akasema hapana, anahitaji vina vyote vifanye nini, vifanane. Basi akaamua badala ya jina langu, kwa sababu ukiangazia katika ule ubeti ama ule mshororo kulikuwa na neno jina ambalo katika nini katika vina vya kati ni na. Akasema hapana, nataka vina vyote viwe ni gugu. Akafanya nini? Akaamua sasa kubadilisha, akachukua langu akaweka upande huu wa jina na jina akaregesha upande huu wa langu. Basi baadaye akapata kwa mambo yamekuwa aula au wawa. Kisha basi tuna mbinu nyinginezo. Kwa mfano tuna mbinu nyinginezo ambazo pia hutumika katika ushairi. Kando na mbinu nyinginezo, mtazamaji, tuna baadhi ya misamiati au baadhi ya maneno yanayotumika katika utunzi wa ushairi. Kwa mfano tuna nini tu? Tuna a. Nilisema kwa mizani ni mipigo ya sauti. Tafadhali sikiliza, sikiza. Mizani nilisema ni mipigo ya sauti ama tunaweza sema ni silabi au idadi ya vitamko wa mipigo ya sauti ama silabi au idadi ya vita nini ya vitamkwa katika mshororo. Na nilisema tutakuwa unapoangazia idadi ya mizani, tafadhali katika neno uwepo na nini, neno huundwa kwa konsonanti na nini na konsonanti na irabu. Hapo tukiangazia sasa miundo wa nini, miundo ya silabi. Silabi huundwa kwa nini? Konsonanti na irabu. Basi katika kuangazia mizani nilisema kuwa mara nyingi konsonanti huwa haijisimamii kivyake kulingana na lugha nyenzi ya Kiswahili. Konsonanti haijisimamii kivyake. Basi iwapo kuna neno ambalo lina konsonanti hata likiwa konsonanti mbili, lazima unapohesabu idadi ya mizani lazima kuwepo na nini? Kuwepo na irabu. Na ndio maana nikasema nilipokuwa nikiangazia nini idadi ya mizani, nikasema kwa hapa katika kutokana na neno meamua, hapa tukiangazia mizani hapa tutasema ni hiyo ni 1, 2, 3, 4. Unaona? Kisha 5, 6, 7, 8. Upande wa nini? Upande wa ukwapi. Basi unapata kwa hapa kuna nini? Kuna konsonanti mbili. Kuna konsonanti mbili Ndipo sasa nikaongeza na nini? Nikaongeza irabu. Huwezi sema kwa herufi, huwezi amua useme herufi m itasimama kivyake na kwa nini? Kwa mizani moja ama mizani moja tafadhali, ama useme hizi konsonanti mbili. La hasha, lazima kuwepo na nini? Na irabu. Na irabu naye inakubalika kujisimamia nini? Kujisimamia kivyake. Maana irabu ndio irabu ndio kwa mara nyingi watu watumia katika nini? Kuunda maneno katika lugha nyenzi ya nini? Ya Kiswahili. Ndio maana ukiangazia neno kuna irabu a hapa imejisimamia kivyake, vile vile upande huu mwingine irabu imejisimamia kivyake. Ukiendelea utapata kuna nisikizeni kaumu, kaumu. Basi unapata kufika kuwa konsonanti na irabu, konsonanti na irabu, na kuna mahali irabu hapa ni irabu pekee. Irabu basi inaweza ikajisimamia kivyake. Natumai umeelewa maana halisi ya neno mizani. Na katika vina nilisema vina ni zile silabi mfanano, silabi zinazofanana na ambazo kwazo mtazamaji hutokea nini? Hutokea katika upande wa nini? Hutokea katika mwisho wa ukwapi. Ukwapi, mwisho wa ukwapi ni hapa, mwisho wa huu ni ukwapi, kipande kimoja cha mshororo huitwa ukwapi. Basi uishi hapa, tuseme inaishi hapa, kisha utao unaanzia hapa karitadi hapa. Basi hizo vina ni silabi zinazofanana na ambazo hutokea nini? Hutokea mwisho. Kwa mfano hapa labda tukiangazia katika shairi letu tutapata labda vina ni mu mu. Tukiendelea tutapata vina ni mu mu. Tukiendelea kuangazia kwa mfano katika mfano wa shairi hili na nini? Kinyang'anyiro. Mmeamua kunudhumu, mmeamua kunudhumu, nisikizeni kaumu, kwa kuwa wanilaumu, nimekiacha kitamu, na wajuza wafahamu, ni sababu kina sumu. Kinyang'anyiro kitamu, lakini kina sumu, ijapokuwa kitamu, kizuri kilivyotimu, na hofa kwenda kuzimu, sababu ya leo hamu, sababu ni kama bomu, ndani yake mna sumu. Kinyang'anyiro kitamu, lakini kina sumu. Basi ukiangazia hapo utapata kwa vina vya kati ni mu mu mu, na vile vile vina vya mwisho ni mumu. Katika vina tunakuwa tuwepo na vina vya kati na vina vya nini? Vya mwisho. Basi ukiambiwa tambua vina katika nini? Tambua vina katika mshororo fulani ama katika shairi fulani ama katika ubeti fulani, angazia zile silabi zinazofanana. Nimesema silabi huundwa kwa aidha yaweza kuwa ni irabu pekee ama konsonanti na irabu au irabu na nini na konsonanti. Hiyo ndio kwa hiyo bila shaka kuna kasi kitu tukiangazia miundo wa silabi tunaweza kuangazia nini zaidi. Alafu kitu kingine ambacho labda ningependa tu kuelezea, kuna hii baadhi ya misamiati ambayo pia hutumika kando na mizani na vina. Tuna neno diwani ambayo natumai nilikwisha elezea. Diwani ni mkusanyiko wa mashairi kwa pamoja ama kitabu kilichobeba nini? Kilichobeba mashairi kwa pamoja huitwa vipi? Huitwa diwani. Kisha kando na diwani pia tuna jaribosi. Jaribosi ni nani, mtazamaji? Jaribosi ni yule mhusika, yule anayehusika ama mhusika mkuu katika nini? Katika kisa chochote kile kinachoangaziwa labda kwenye kitabu au riwaya, yaweza kuwa hadithi fupi. Basi mhusika yule mkuu anayezungumziwa katika lugha nyenzi ya nini ushairi tunasema ni nini? Ni jaribosi. Huyo mhusika mkuu. Kando na jaribosi tuna nini? Kando na jaribosi tuna lakabu. Lakabu ni jina, lakabu pia tunaita msimbo. Lakabu pia huitwa msimbo. Lakabu ni nini? Lakabu ni jina la kujipa ambalo mtu mshairi hujipa kulingana kutokana na ule ueledi wake katika utunzi wa nini, wa ushairi. Lile jina analojipa nani? Mtunzi yule anayetunga shairi, labda anaweza kuwa malenga, basi hilo jina ndilo huitwa nini? Huitwa lakabu, jina la kujipa kutokana na sifa fulani. Basi ikiwa ni mshairi basi ataitwa kutokana na sifa zake za nini? Za utunzi. Utasikia mtu akijiita kwa mfano tu majina, wengine mnasikia mtu anajiita mtu fulani kwa sababu mara nyingi kwa mfano utasikia mtu akijiita yeye ni nani, yeye ni labda Wala bin Wala, kwa sababu tukiangazia mwandishi huyo basi bila shaka ni mwandishi aliyebobea hasa katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Basi mtu anayebobea tutasikia akijiita labda wa kwingine anaweza amua ajiite nani? Ajiite Wala bin Wala. Kwa sababu zipi?
Hilo tu ni jina ambalo amejipa kutokana na ule uweledi wake, akijaribu kulinganisha na yule mwandishi anayejulikana kama nani, kama Wallah bin Wallah. Ama mwingine pia anaweza jiita profesa, anaweza jiita Kubasu, Profesa Kubasu, kwa sababu ni kweli Kubasu ni kijana ambaye aliyebobea katika lugha nyenzi ya Kiswahili. Na basi mwingine atasema wacha sasa mimi pia niitwe nani? Niitwe Guru Kubasu. Inakubalika, sikatai. Kisha tuna majina mengineyo ambayo bila shaka pia nini, tuna majina kama vile nini, bahari, na nilisema bahari ni aina ya tungo za shairi na pia ni mshororo wa mwisho kwenye ubeti. Bahari yaweza kuwa ni tungo mojawapo za ushairi na pia nini mshororo wa mwisho kwenye ubeti pia bado mtazamaji tunaweza ita vipi? Tunaweza ita bahari. Na kuna kitu kingine ambacho pia ningependa tu niwadokezee kuhusu nini? Kuhusu aina za mashairi. Naomba tafadhali nilikudokezea kuwa shairi tunapozungumza kuhusu aina za mashairi, basi shairi hutofautishwa kwa kutumia njia mbili kuu. Tafadhali naomba unisikilize na unitazame vizuri sana. Ninasema kuwa shairi hutofautishwa kwa njia mbili kuu, ama hutofautishwa kwa kutumia njia ngapi? Njia mbili kuu. Njia ya kwanza ambayo hutumika kutofautisha ushairi, shairi unaweza ukatofautisha kwa njia ya kimishororo. Tafadhali, hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya gani? Njia ya kimishororo. Njia ya pili ni njia ya kimahadhi au kimbinu. Basi nataka tu nikueleze kinagaubaga. Naomba ufanye nini? Naomba uketi kitako na usikilize masikio yako, uweke masikio nini? Masikio yako ndi ili uweze kusikia kwa njia muktadha sana. Niweze kuelezea tofauti iliyopo baina ya kimishororo na kimahadhi ama kimbinu ukipenda. Basi shairi naweza nini tofautisha kwa kutumia ama kwa njia ya kimishororo. Kwa sababu zipi? Utapata fika kuwa shairi huitwa shairi fulani ama shairi fulani huitwa shairi fulani kulingana na idadi yake ya mshororo kwenye ubeti. Tafadhali. Na ndio maana utasikia kuna shairi nini, tukiangazia hapo sasa tuna aina nyingi kwazo za shairi. Kwa mfano tuna tathmina. Hapo sasa tuna tofautisha shairi kulingana na idadi ya nini, ya mshororo au mishororo kwenye ubeti. Kuna shairi unaojulikana, kuna shairi linalojulikana kama tathmina. Aina za mashairi tafadhali, aina za mashairi. Katika aina za mashairi tuna aina nyingi kwazo za mashairi. Aina za mashairi, aina za mashairi. Basi katika aina za mashairi tuna tathmina. Tathmina. Tathmina ni aina gani kwa ya mshororo mtazamaji? Tathmina ni shairi lenye mshororo mmoja kwenye ubeti. Ukiangazia ubeti, huo mshororo mmoja ndio unaunda huo ubeti, na ndio kwa huo mshororo ndio unafanya shairi hilo kuitwa nini? Kuita jinsi linavyoitwa kuwa tathmina. Shairi lenye mshororo mmoja. Kila ubeti ukiangazia labda hata ni beti nne. Kila ubeti mshororo mmoja mmoja. Na hivyo ndivyo umekamilika. Kisha tuna shairi lenye mishororo miwili. Tathnia. Tathnia ni shairi lenye mishororo miwili kwenye ubeti, kila ubeti miwili miwili. Miwili miwili na labda vipande viwili, miwili miwili. Basi shairi aina hii huitwa tathnia. Kisha tuna shairi lenye mishororo mitatu huitwa tathlitha. Tathlitha. Tathlitha ni shairi lenye mishororo mitatu kwenye kila ubeti. Kila ubeti kiangazia wapata kwa shairi kila kuna mishororo mitatu mitatu. Tuseme kwa mfano hapa na hapa. Basi wapata fika kwa huu ni ubeti moja tu. Shairi utapata katika huo ubeti mishororo mingapi? Mitatu. Ukienda ubeti mwingine tena mishororo mitatu. Halafu tuna tarbia. Tarbia ni shairi lenye mishororo minne kila ubeti, kwenye kila ubeti ukiangalia kila ubeti mishororo minne minne. Na hii ndio shairi ambalo kwalo mara nyingi wanafunzi huletewa sana, lakini siku hizi kulingana na utafiti niligundua fika kuwa pia siku hizi wanaleta pia tathlitha, maanaye wanafunzi wamekwisha zoea tarbia.
Basi tarbia ni shairi lenye mishororo minne kila ubeti. Halafu tuna tahmisa. Tahmisa, mtazamaji, ni shairi lenye mishororo mingapi? Mitano mitano. Kila ukiangazia kila ubeti shairi ni mingapi? Mshororo mingapi? Mishororo ni mitano mitano. Basi shairi lenye mishororo mitano mitano huitwa tahmisa. Kisha kando na tahmisa tuna tasdisa. Tasdisa ni shairi lenye mishororo sita au tandatu ukipenda. Neno tandatu ni sawia na neno sita. Tandatu ni kisawa cha neno sita. Basi shairi lenye mishororo sita kila ubeti huitwa tasdisa. Tafadhali, tasdisa. Kisha kando na tasdisa tuna tasbisa. Sasa B. Tasbisa ni shairi lenye mishororo mingapi? Saba. Shairi lenye mishororo saba kila ubeti huitwa tasbisa. Kisha kando na tasbisa tuna tenini. Tenini ni shairi lenye mishororo mingapi? Kenda ama tisa ukipenda. Shairi lenye mishororo tisa kwenye kila ubeti ama kila ubeti minane. Shairi lenye mishororo minane, sio kisa, tafadhali kunradhi. Shairi lenye mishororo minane huitwa tenini. Kisha tisa ni themania, themania, themania. Tisa ni themania, nane ni tenini. Tafadhali usije ukakanganyikiwa. Alafu shairi lenye mishororo 10 kila ubeti, ukiangazia kila ubeti ni mishororo 10 10, basi shairi hilo huitwa ukumi. Shairi lenye mishororo 10 kila ubeti. Basi hapo ndipo bila shaka mtazamaji tutasema fika kuwa shairi unaweza ukatofautisha kwa njia gani? Kwa njia ya kimishororo. Basi mishororo ndio fanya shairi fulani kuitwa shairi fulani. Kando na njia ya kimishororo, kuna njia ya pili ambayo kwa ni mbinu ama ni njia ya kimahadhi au kimbinu. Kimbinu au kimahadhi, ambapo bila shaka kuna ule upandishaji na nini ushushaji wa sauti ambao tunaita kimbo. Kimbo ni hali ya upandishaji na ushushaji wa sauti. Basi kuna lile shairi ambalo kwalo mtu anapokariri ama anapogani kwa hitaji kupandisha nini kupandisha kwayo sauti, na kuna lile shairi ambalo unapoliimba ama unapoligani na kukariri wakati mwingine, basi nahitaji ushushe nini, ushushe nini sauti hapo kulingana sasa na hisia inavyojikita nini inavyojikita, ama kulingana na ule ujumbe ambao ujumbe ulionao nini shairi lenyewe ama shairi husika. Basi hapo basi shairi utofautisha kwa njia ya kimbinu. Tafadhali, natumai unaweza unafanya nini, unazidi kumakinika kupitia kipindi hiki ambacho kwacho bila shaka tuangazia kuhusu mashairi ambayo tukakamilisha leo. Mashairi hatukuwa tumekamilisha. Basi kwa mfano tuna shairi la majibizano baina ya watu wawili au zaidi. Kuna ile shairi ambalo mtazamaji watu hujibizana. Kuwepo kuna kujibizana ambao watu wanajibizana, labda kuna jambo fulani ambalo wanajadiliana, huenda hawajaelewana ama wanalijadili, na basi kuna majibizano baina ya watu hao wawili. Basi shairi hilo huitwa ngojera. Ngojera. Ngojera ni shairi la majibizano baina ya watu wawili au zaidi. Ngojera. Ngojera. Shairi la majibizano baina ya watu wawili au zaidi. Tafadhali. Ama watu wanalumbana. Ama watu wengine utasikia wakisema shairi la malumbano. Kwa sababu gani? Watu wanalumbana, wanajibizana. Kulumbana ni hali ya kujibizana, labda hamna maelewano, malumbano. Basi ile jambo ambalo unahitaji ulifahamu ama ulijua ifika kwa shairi la majibizano baina ya watu wawili au zaidi huitwa nini? Huitwa ngojera. Na tuna mambo tu mengi ambayo bila shaka tutazidi kuangazia kuhusu ushairi. Kwa mfano tuna ushairi kiambo, tuna tezi. Kumbuka fika kwa niliwadokezea fika kwa tezi, matenzi ni kipande kimoja cha nini? Cha shairi. Utapata fika kwa kuna shairi ambayo lina kipande nini?
Kipande tu kimoja ambaye labda ni ukwapi pekee. Ukwapi. Tukiangalia pia kuna aina nyinginezo za shairi, tunakuwa na aina nyingi za mashairi ambayo tutazidi kufanya nini? Tutazidi kuangazia. Utapata kuna shairi ambalo lina tu kipande kimoja, lina kipande kimoja. Ukiangazia katika kitabu hicho cha gani? Kitabu cha diwani ya mashairi, kitabu ambacho kimeangaziwa kwa upana sana na malenga kama vile Timothy M. Arege, tuna pale Mwala M. Nyanje na Joseph S. Kiponda. Utapata kuna shairi lenye kipande tu kimoja ambacho ni ukwapi. Mashairi kama hayo basi, shairi kama hilo huitwa tenzi. Na bila shaka lile jambo ambalo sharti uweze kulifahamu ni fika kuwa tenzi lazima liwe limefuata nini? Sheria za utunzi. Na iwapo halijafuata sheria za utunzi, basi shairi hilo basi huitwa shairi guni. Kwa sababu gani? Kwa sababu haijazingatia sheria za utunzi. Ni shairi ambalo halijazingatia sheria za utunzi. Tutazidi kuangazia mambo mengi tu sana katika nini? Katika ushairi. Basi natumai umeweza kufanya nini? Umeweza kumakinika kwa mambo mengi. Kwa hiyo kuna tu baadhi ya msamiati ambayo watu tukikamilisha kipindi, kuna kipindi ambacho watu na nini, tukikamilisha, Je, Wajua? Basi mtazamaji, je, wajua fika kuwa mtoto aliyezaliwa baina ya mzungu na Mwafrika, mtoto aliyezaliwa kati ya mzungu, tuseme mama Nina, Nina ni mama, nilisema mama huitwa Nina, Nyina au nyoko. Basi tuseme nyoko au Nina au mama ni mzungu, kisha abu ambaye ni baba ni Mwafrika, ama wapata mama Mwafrika na baba mzungu. Basi wao watu wakaja pamoja wakafanya nini? Wakapata mwana au mtoto. Basi mtoto huyo atakapozaliwa, mtoto huyo huitwa vipi? Huitwa shombe. Shombe au chotara, au chotara. Je, wajua fika kuwa mtoto aliyezaliwa kati ya wazazi wa makabila tofauti huitwa ng'arang'anda? Natumai umejua. Basi kalitadi tamati na ngangu nashusha kwa manjamu kedekede. Natumai tutatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo mtazamaji wa na mwisho. Muwe na wakati usioko na bugdha wala mishemishe kalitadi tutakapokutana katika kipindi kijacho. Wassalam.